Paul Mackenzie, mkewe Rhoda Maweu na washukiwa wengine 16 wataendelea kuzuiliwa na polisi kwa siku 6 zaidi ili kutoa fursa kwa mahakama ya Shanzu kutoa uamuzi iwapo wataendelea kuzuiliwa kwa siku 60 kama upande wa mashtaka unavyoomba. Hakimu wa Shanzu Yusuf Shikanda ametoa uamuzi huo baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa bado uchunguzi dhidi ya Paul Mackenzie na washukiwa wengine unaendelea. Mawakili wa Mackenzie na washukiwa wengine walipinga ombi hilo wakisema upande wa serikali haukuwasilisha ombi kama alivyoagiza hakimu mkazi wa Shanzu Yusuf Shikanda baada ya siku 30 kukamilika. Mawakili hao wamedai kuwa washukiwa hao wanateswa na kulazimishwa kuandikisha taarifa dhidi ya Paul Mackenzie ambaye ndiye mshukiwa mkuu. Mackenzie anatuhumiwa kwa mauaji ya zaidi ya watu 240 kwenye msitu wa Shakahola.
To sign documents, to make confessions. One example is Steve Muye and Daniel Amwai. David Amwai, sorry, Your Honor. I'm also instructed to inform you that the investigation team is now resorting to physical and psychological torture.
As you determine this small dispute, you have heard them say that they need time to respond. Your Honor, take it that they have understood the affidavit, they have understood what is being brought before this honorable court, and what they are saying is, give us time so that we can go and respond.